Jiwe la Uswazi.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV? Karibu sana kwenye Jiwe la Uswazi. Mimi jina langu ni KZ Mnyama, K Mziwanda, Mziwawise, Mziwanda mwenye nyota, a girl from Tanzania. Siku hizi wananiita mkemia mkuu kama kawaida yangu, waga na kusogezea zile stories zote ambazo zinatokea Uswahilini, maana ndo nimezaliwa na ndo naishi, najivunia Uswahili wangu bwana, mtoto Kiswahili ambaye siogopi dudu wala mende, utakavyokuja mimi ndo nitakavyopokea. Karibu sana kwenye Jiwe la Uswazi. Wiki hii sasa nimedondoka maeneo ya Manzese, mtaa wa Kamongo. Yeah, nimekuja kupiga story na moja kati ya mwanadada ambaye ni star sana, mwenyewe anajiita Tembo, Tembo mwenye tembo wake mjini. Yes, bana mtazamaji wa Bona TV, kama nilivyokuambia leo nimekuja kupiga story na moja kati ya mwanadada ambaye ni maarufu sana maeneo haya, mwenyewe anajiita Tembo Mtoto, na nipo na Tembo pamoja na crew yake, Tembo na vijana wake, Tembo na watu wake. Wenyewe wanajiita watoto wa mjini, watoto wa Uswahilini. Tembo, mambo mzima?
Poa, mzima.
Kuna mtu anaitazama Bona TV, analitazama Jiwe la Uswazi, inawezekana labda hakujui vizuri. Sasa watu wanataka ujitambulishe, unaitwa nani almaarufu jina lako, na kwa nini watu wamekupa jina la Tembo?
Mimi naitwa Farida aka Tembo Toto. Umenipa jina hilo la maarufu kwa sababu mimi mtu mmoja ambaye napenda sana fujo, afu sipendi mtu aonewe, afu mtu mmoja ambaye yani siogopi chochote.
Unapenda fujo?
Na yani napenda sana fujo yani.
Hatari sana. Wewe unapenda nini? Unapenda kula, unapenda kitu gani? Yeye anapenda fujo. Kwa hiyo nataka uniambie unapenda fujo kuliko kula.
Yani napenda fujo kuliko kula, yani sipendi mtu aonewe.
Hatari sana.
Hatari hiyo.
Sawa, labda kwa watu wako ambao unaishi nao sasa, hii ni crew yako, watu wako wa karibu, umesema hutaki mtu aonewe. Ilishia kutokea tukio la mtu wako wa karibu akaonewa na ukaingilia huo ugomvi?
Haya ilishawahi kutokeaga tukaendaga kwenye Kigoma Mzambarauni. Na rafiki yangu anaitwa Kamama. Huyo Kamama akamwambia mwenzie pembeni, bwana, huyu kaja kwenye mpira, huyu kaja kwenye Kigoma, kuna msichana alivaa jenzi fulu. Huyu kaja kwenye mpira, kaja kwa ule kasikia sasa. Kuja kusikia, akaenda akampiga Kamama yani bonge la bao.
Ndio.
Wewe umeniambiaje? Umeniambia mimi nimevaa jenzi au umevaa nanili? Kwa hiyo yule Kamama akaanza kupigwa, sasa mimi niko kama upande wa pili hivi. Bwana wewe, kuna mtu kama kwenu kule anapigwa. Nilivyoenda bwana, da.
Kwa kutavurugu.
Nikakuta fujo, naambiwa mimi nikapigana, naambiwa mpaka nimerudi sidilia lile yote imechaniwa kule Mzambarauni nilichangiwa, lakini sijakubali mpaka nilimtoa mtu meno.
Ulimtoa mtu meno? Meno kama meno.
Meno naijua yeye meno. Sababu walikopo wengi, afu tukakimbia mpaka uwanja wa Shoka pale. Sasa Shoka kuna makaburi, nikachukua shahidi, kampiga mtu la mdomo, jino likatoka. Kwa nimeshakubaliana na mimi matokeo sasa mimi mwenyewe na mimi bingwa, na mimi mmoja wapo nimemtoa jino.
Kwa hiyo jamani hatari. Una boyfriend?
Sasa na boyfriend na mume kabisa.
Umeolewa?
Na mtoto mmoja na mume.
Sasa haya shemeji ndani inakuwaje? Maana mtihani au kisa nchi inaongozwa na mwanamke.
Hamna shemeji, tunaenda sawa, ila kuna najua katika binadamu vikombe vinagongana nao. Ila tukizinguana hapo kidogo kuna kwa mushkeli kubwa sana. Watu wanauliza kama kuna mwanamume kwa mwanaume au kuna mwanamume na mwanamke.
Kwa hiyo mnapigana. Hatari sana. Ushakugombana na mwanamke na mwanaume ukitoa tu mume wako ndani?
Nisha kugombana na mvulana mmoja anaitwa Azizi Dibwe.
Ikawaje?
Azizi Dibwe alikuwa na baba, yani ana sifa yani. Akuwa na sifa yani, akiona mtu yani kakaa sifa yani, akimwona kila mwanamke anamvamia. Mimi nakutaka na kushika mkono. Sasa siku moja akanivamia mimi.
Kaingia siku.
Akaingia sipo Azizi Dibwe, nikaruka naye kishenzi Kagera hapo.
Piga sana.
Tukapigana sana, akishika jiwe na mimi na jiwe, akishika panga na mimi naenda kutafuta panga, yani ndio hivyo.
Kwa hiyo maarufu wako umekuja kwa kupenda ugomvi.
Yani maarufu yangu yani imekuja ni sipendi kuonewa, afu yani sina ngoma za kukaanga. Maongezi mengi sina.
Wewe ni ngumi ngumi.
Ngumi kuongea kwanza siwezagi.
Wewe unaweza kupigana.
Mimi kupigana sana kuliko kuongea.
Ushakwenda kuchambana na mtu au wewe kuchambana uwezi?
Mimi kuchambana siwezi.
Kwa hiyo mtu akikukera kazi yako ni
Tupigane tu, nani anaonekana mshindi basi. Ndio maana kupigwa ipo katika mambo hayo.
ushakutoka ukapiga.
Kupigwa si ndo kama hivyo kuchangiwa, lakini mtu mmoja mtu bea haiwezekani.
Tube. Wewe ni kudunda tu.
Mimi kudunda tu. Ndio maana hata kuna watu fulani hapo juu walikuja kuniombaga kwenye ligi la wanawake nikacheze ngumi. Kulikuwa kuna shindano la wanawake nikacheze boxer, nilikataa. Kwa sababu sipendi kwenda kucheza cheza. Mimi nataka tupigane mitaani.
Tupigane mitaani.
Kuliko twende singa kaoneshe kwa TV napigana ngumi nimevaa magloves ya. Gloves ya.
Wewe tunyooshane huku.
Sisi tunyoshane mitaani.
Na mpaka sasa hivi una idadi ya watu wangapi ambao ushawapiga?
Mpaka sasa hivi na idadi ya watu 30.
Hatari sana. Wote umeshatembezea kipigo.
Wote yani.
Ukitaka kuongezewa
Nikitaka kuongezewa? Sasa hivi yani sitaki yani kama kuongezewa yani kupigana, kwa sababu sasa hivi watu wengi, kwa sababu jina langu ishakuwa kubwa, wengi wanikelikeli.
Wanakuogopa.
Wananiogopa.
Wengine wengi sasa hivi naenda nao sawa. Ila kama mtu unijui sasa ukija sasa kwenye mtaa mwingine sasa ukivamia ndo unakutana na miziki yangu.
Unakutana na shughuli.
Unakutana na shughuli. Lakini sasa hivi nimetulia kidogo kwa sababu wengi yani ni watu wengi washapata historia yangu sana.
Ushapiga piga sana. Kwa hiyo mtu akija hapa, kwa mfano mimi nakuja sasa sikufahamu, nikiulizia nani nakupata chapu kwa haraka, hata mtoto mdogo.
Yaani ukiniulizia kama yani chapu kwa haraka kama mtoto mdogo ndio hilo tembo toto.
Tembo toto. Kwa upande wako wewe labda unamzungumziaje Tembo, mama lenu la mjini, mama ambaye anapenda ugomvi kuliko kula? Ama unamwamini vipi?
Yaani tembo kwanza namwamini 100%. La kwanza mimi tembo, nikisikia ugomvi mtu kanichokoza, siumalizagi peke yangu.
We unamfuata
Yaani namfuata tembo. Kwanza sasa tunapenda ugomvi kuliko kula.
we. Yaani mnapenda ugomvi kuliko kula.
Kuliko kula.
Ni ngumi tu.
Yaani ngumi.
Pigwa kupiga tu kupiga.
Piga tukukungute. Na ukisema nyoko sasa tukuelewi. Yaani tutakuzibua kweli kweli. Yaani bora utulie we mpole.
Wewe
Yaani bora we mpole. Oh, yaani uketekaeka. Ah, ndugu yangu utakoma wewe.
hatari sana.
Ah, hata
Sawa, wewe kama wewe labda mlishia kukata kijora labda kwenda kupigana?
kijora tumeshae kukata. Na kwenda kumfumua mtu. Ah, yote tayari. Lakini mtu akitokea ana jambo lake, anataka mtu akafumuliwe, aje tu hapa tupo. Tembo mtoto na tembo wenyewe kubwa la maadui yupo.
Eh?
Hiyo shida hamna.
Hamna, mshavuka.
Yaani hiyo kote tumeshamaliza.
Sio shida zenu.
Hizo sio zetu, hizo zao. Yaani mtu aje.
Kama mtu ana, yani kwa mfano unataka kusema labda mimi na mtu ambaye kanikera, si ndio? Mimi siwezi kumpiga. Kama mimi nataka sasa akung'utwe na mifuata nyingi.
Yaani wewe njoo. Lakini uje na mpunga.
Hapo kikubwa hela.
Kikubwa hela. Njoo na pesa yako, uje na vijora. Sio uje tununue sisi. Ah, uje na vyako mwenyewe. Si hatutoi pesa yetu kununua kijora. Njoo na pambe yako hapa. Jamani tembo nimekuja, tembo toto wenzao wako wapi? Kampani yangu hii hapa. Tuachie kijora afu tuoneshe sehemu yenyewe iko wapi.
Mtu mwenyewe ni nani?
Ni nani?
Kama hata hadithi.
Yaani asihadisie, atupe hata picha. Sisi tutamchukua yaani huyu atakoma.
Kazi zenu mnamuinda. Sawa, nipo na Tembo. Bwana, mtandaoni kuna bifu kubwa ambalo linaendelea huko kati ya Rose Ndauka na Shamsa Ford. Watu wamekuwa wakitupiana maneno ya hapa na pale. Nyinyi kama watoto wa Kiswahili ambao mnapenda ugomvi kuliko kula, mna kitu gani ambacho mnaweza kuambia?
Kwanza cha kwanza naona wanacheleweshana. Wanacheleweshana. Alafu cha pili wanapoteza muda. Kwa sababu Shamsa Ndauka wale wanatakiwa sehemu wapigane, wang'oane hata mawigi, yani hata kucha ng'oane. Basi yani kila mtu akitoa dukuduku lake maneno, lakini vile wanavyopigana pigana, yani wanavyotupia maneno vile wanapotezeana muda.
Kwa hiyo kutupiana maneno wanapoteza muda.
Wanapotezeana muda.
Wewe una kipi ya Rose Ndauka na Shamsa Ford?
Na mimi nasema kama alivyosema tembo, wasipotezeane muda. Sio kurushana maneno kwenye FB, sijui Insta nini, wanacheleweshana. Hapo wakakutane kama hawezi watufate. Tupo tayari. Wakija na mpunga wao, sisi tunaenda kuifanya kazi bila shida.
Kama Rose Ndauka anakuja na mipa mpunga au Shamsa.
Tunaenda yoyote, lakini mpunga umezidiana. Tunaenda kuifanya kazi.
Kwa hiyo mkiambiwa sasa Rose anakuja hapa labda nimetoa hela mkampige Shamsa Ford.
Tunaenda, si tuko tayari, si tumejiamini.
Shamsa Ford mnamuweza?
Sasa na nini yule?
Hebu acheni utani bwana. Shamsa mtoto wa Kiswahili anaongea yule.
Kuongea hapa ndo kafurika.
Sisi kuongea sio sana, maneno sio sana. Afu sisi hatupendi masuala yetu. Umekuja na kisu, tunakwambia eka kisu chako pale, kanyembe yako pale, kajiwe lako pale, yani mikono. Mikono.
Ngumi ngumi.
Ngumi ngumi.
Kwa hiyo Shamsa nyinyi hamumuogopi.
Yaani hatumuogopi.
Ajipange.
Tena ajipange sasa. Tena ajieleze kabisa.
Mtoto wa Kiswahili yule.
Sisi wenyewe Uswahilini. Tena uswazi kabisa ulotumbukia na kanga, tunaona tulivyovaa kanga hii. Moja ya blue, moja nyeupe.
Amuelewe.
Yaani hapa tushavurugwa.
Piga kelele kwa tembo wake.
Wewe!
Aiwa, ni hatari lakini ni salama. Niko maeneo ya Manzese, Kamongo hapa. Watu wamejipanga, wanakwambia kama wewe una rafiki yako ama shosti yako mnagombana gombana, mnatupiana maneno mitandaoni, wao wanakwambia hizo sio shida zao. Shida zao wao ni kupigana. Yaani kama una mtu kakukera huwezi kumpiga, walete hapa. Kwene
Uliza Kamongo. Uliza Kamongo iko wapi? Afu utapata watoto tembo, unampata mwenye kula madui tembo.
ngumi jiwe.
Tofali hamna.
Hatari sana.
Hakuna. Ngumi jiwe, tofali hamna, na nyembe hamna, na kisu hamna.
Wacha we.
Mkono kwa mkono.
Bwana, hatari sana. Tembo, una kitu gani cha mwisho ambacho unaweza kuambia watu wa Uswahilini wenzako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Jiwe la Uswazi, kupitia Bona TV?
Bwana, mimi ninachowaambia watu wangu wa Uswahilini, maneno yawe kidogo, vitendo viwe sana. Tusipende dharau kwa sababu maisha sasa hivi sio dharau. Unatakiwa uforce sana pesa kuliko maneno maneno.
Hatari sana. Hapa unawaambiaje?
Mimi ninachoambia watu wa Uswahilini wenzangu wasidharau kazi za wenzie.
Kuna watu wanadharau, wanaona kama mnacheza.
Mtu ukimwambia mimi askari, mtu anaanza kuleta maneno. Yule msichana gani analinda ataweza yule. Na kazi ni kazi, mimi napata mshahara kutokea pale, nalipa hela ya kodi kutokea ile kazi. Kwa hiyo mtu asikae chini akasema kazi nini ile, msichana mzima analinda. Kulinda ndio kazi, kuliko kwenda kukaa huko sijui wapi mavaa vichupi vinini, haipendezi.
Ndio kazi kazi.
Kazi kazi, alafu naambiwa hivi fanya kazi alafu ujue mambo mengine ya mbele. Ukikaa tafuta nifanye kazi gani? Sio kukaa kumsema mtu anafanya kazi gani sio nini, mambo sio mengi.
Na ngumi zipo.
Ngumi zipo.
Ngumi ndo kwao.
Ngumi ndio kwake. Sasa mimi si askari. Mimi askari.
Na huyo
Mimi hapa sasa hivi naondoka.
askari unapiga kazi gani? Unalinda nini?
Mimi nalinda pesa ya mtu.
Ah?
Mimi hata ukinilinda nikulinda, mimi nakulinda tu kwa vyovyote.
Bodyguard.
Yaani usipime.
Umesema wewe ni askari, unalinda nini?
Mimi nalinda hela za watu. Nipo maeneo ya BOT. Ukija pale BOT kiurahisi sana.
Sawa, msanii gani ambaye labda akitokea ataka alindwe na wewe unatamani ufanye naye kazi?
La kwanza sitaki msanii yote kumlinda. Nikisema nimlinde msanii, kwanza tutazingana kwenye pesa. Sichelewe kurusha ngumi.
Ah?
Haya, mimi mwenyewe narusha ngumi.
We.
Mimi mwenyewe hujanipa pesa yangu, mimi sikuelewi.
Kwa hiyo hutaki kesi wewe.
Sitaki kesi, mimi nataka nikulinde wewe tu.
Hutaki kesi ya kumtoa mtu na manuni.
Sitaki.
Haya. Tembo, wewe unatamani kumlinda msanii gani?
Na mimi napenda, yani natamani nimlinde Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu namuona watu wengi wanamfuata sana na maneno. Sasa wakati anamfuata na maneno vile Wema Sepetu, kwa hiyo pale mimi napata urahisi yani kwa kunguta kunguta watu wawili watatu yani.
Wabutua.
Na kwa kidogo na mimi
Yaani wewe unamtaka Wema Sepetu mlinde.
natamani nimlinde Wema Sepetu kwa sababu namuona ndo ana maneno mengi yani.
Kwa hiyo wewe bwana umetaka kumlinda Wema Sepetu kwa sababu utapata watu wengi wa kuwapiga.
Nitapata jina nyingi kupitia Wema Sepetu.
Kwa hiyo utapigana sana.
Sasa mtu nikisikia anamjaji Wema mimi sinamfuata tu nyumbani kwake.
Ukimfuata
Anapigika.
hatari sana. Hataki kuumiza kichwa. Haya, bwana, nilikuwa na Tembo kutoka maeneo ya Kamongo. Bwana, hawa bwana, ukiwa na ugomvi wako, baba mwenye nyumba anakukera, anakusumbua sumbua, wewe waite tu wao. Wao lete bajeti yako, wao mtu anapigwa mpaka anasahau njia ya kwao. Kwa hiyo hii ndo crew yenyewe, crew ya kupigana, na kiongozi wao ni huyu. Lakini amesema anatamani sana kumlinda Wema Sepetu ili apate jina, maana atakuwa anapata hengo kuwapiga pale. Bana, hili lilikuwa ni Jiwe la Uswazi. Mimi jina langu ni KZ Mnyama, K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanzania. Siku hizi wananiita mkemia mkuu. Nilikuwa maeneo ya Kamongo kuja kupiga story na akina Tembo bwana. Umesikia maneno yao. Kazi wanapokea kazi za aina zote. Haya. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Instagram, Facebook, Twitter ni Bona TV. Nyuma kamera alikuwa Maestro, bila kusahau Vida Vidano, Vida Mswahili, mtu mwana uswahili wake, mtoto wa Uswazi. Yamen. Bwana, see you next time.
Jiwe la Uswazi.